Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wajibu Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.
Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Naitwa Nabii Oliver, nimeokoka na mpenda Yesu. Ni siku nyingine, ni wakati mwingine, ni majira mengine ambayo asubuhi ya leo nataka kusema na moyo wako. Nataka nikuambie we baba, we mama, we kijana, we mwalimu, we daktari, we mfanyabiashara, we mtumishi wa Mungu, wewe kijana ambaye unafanya kazi za ndani. Nataka nikwambie we ambaye ni mgonjwa, ambaye umefika mwisho wa akili yako, tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu Mungu anakujua. Anajua uwepo wako hapa duniani na anajua mwisho wako. Amenituma kama nabii wa kike nije nitangaze habari njema asubuhi ya leo kwako. Na baada ya kutangaza habari njema, uchukue hatua ya kujitambua na kuendelea mbele na kuinuka na kuendelea kumtumainia na kumtegemea Mungu. Ujumbe wangu kwako asubuhi ya leo ni kwamba tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu Mungu anakujua. Na nitasoma maandiko matakatifu. Yuko mtu katika Biblia ambaye aliitwa na Mungu, akawa na visingizio vingi, akawa na maswali mengi, hakujua kusudi la Mungu la kumleta katika ulimwengu huu. Lakini tunaona Mungu anasema na yeye, naye si mwingine ni mtumishi wa Mungu Nabii Yeremia. Huyu alikuwa ni nabii wa maombolezo. Ni nabii ambaye alipewa sheria na maagano magumu na Mungu Baba ya kutokuoa na ya kutokwenda kuangalia maiti. Lakini katika mwito wake alipewa ujumbe maalumu ya kwamba tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu Mungu alimjua. Nami asubuhi ya leo wewe unayetazama Chomoza ya Clouds TV, nataka nikwambie ya kwamba haijalishi unapitia nini, Mungu anakujua na atafanya jambo jipya. Twende kwenye neno la Mungu. Biblia inasema kwenye Yeremia 1:4, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto. Utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, na utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo nataka niseme na wewe, Yeremia alikuwa ameitwa na Mungu. Kuna kazi Mungu alikuwa amempa, ameweka ndani yake. Akawa na maswali na mashaka, akawa haelewi inawezekanaje mimi niweze kuwa mtumishi wa Mungu tena kwenye eneo la kinabii. Mungu Baba alileta huduma tano: mtume, mchungaji, mwalimu, mwinjilisti na mchungaji, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Yamkini asubuhi ya leo naongea na mtu ambaye unasikia mchemko, una wito ndani yako, lakini hauelewi. Naongea na mtu ambaye biashara yako imekufa, maisha yako hayaeleweki. Naongea na mtu ambaye anajihukumu, anajiona dhaifu, unajiona wewe huwezi, unajiona wewe hujasoma, unajiona wewe ni mtu wa kufiwa tu. Mungu alipokuleta katika ulimwengu huu alikujua. Na usilete kisingizio cha kuona kwamba wewe labda uko hivi na hivi kwamba huwezi kutendewa na Mungu. Asubuhi ya leo Yeremia alikuwa hajitambui. Mungu akasema naye na kumwambia amemchagua. Nami ninaomba katika jina la Yesu, wewe ambaye ulikuwa una mawazo potofu, wewe ambaye ulikuwa hauamini, hauoni ukuu wa Mungu katika maisha yako, tambua katika changamoto zote na katika hali yoyote unayopitia, tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu Mungu alikujua na Mungu amekuchagua katika hali ulio nayo, na Mungu anakutegemea, na Mungu anataka kukutumia, na Mungu anataka kuinua tena biashara yako, na Mungu anataka kuinua tena afya yako, na Mungu anataka we mama ambaye hujazaa upokee baraka ya mtoto, we kijana ambaye hauna kazi utambue kwa kukosa kwako kazi haijalishi. Mungu anakujua, anajua upo na atafanya njia.
Yeremia anaanza kusema mimi ni mtoto. Mungu anamkemea na kumwambia utakwenda kwa kila neno nitakalo kuamuru. Mungu ameongea nini na wewe mwana wa Mungu? Kuna kazi inaimba ndani yako, kuna mtaji kidogo unao. Thubutu, usiogope, anza biashara. Wewe ambaye madaktari wameshakwambia unaumwa na uko kwenye dozi, endelea kuamini ya kwamba Yesu ni mponyaji, anakuponya na wewe asubuhi ya leo. Kwa nini? Kwa sababu tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu Mungu alijua wewe utakuwepo, alijua utaishi, alijua utasoma, alijua utafika mahali utastaafu, alijua utapitia hiyo hali. Na kutia moyo na nainua tena imani yako asubuhi ya leo, utambue tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu Mungu alikujua wewe ambaye ni binti. Anasema usiogope, kwa maana mimi niko pamoja nawe, nikuokoe. Kuna wakati ambao Mungu unaweza kuona amekaa kimya, lakini si kwamba amekaa kimya, anakufundisha jambo. Na tunaona katika Yeremia 39 ule mstari wa pili, neno la Mungu linazidi kusisitiza na anaendelea kusema na Yeremia anasema, nami nitageuza na kukuongoza, nami nitakupandisha toka pande za mwisho wa kaskazini, nami nitakuleta juu ya mlima wa Israeli, nami nitaupiga upande wako utoke mkono wako wa kuume. Hizi ni ahadi za Mungu. Anamwahidi mtumishi wake ya kwamba atamshindia, ya kwamba atamuhamisha. Asubuhi ya leo nina neno kwa ajili yako. Naomba katika jina la Yesu, Mungu akuhamishe kwenye hiyo hali ambayo upo. Mungu akuhamishe kwenye hiyo hali ya umaskini ambayo uko. Tambua anakujua na iko kazi na liko kusudi katika maisha yako. Na ninaamini ujumbe wangu asubuhi ya leo umekubariki, umekuinua. Tambua katika hali yoyote unayopitia, Mungu anakutegemea na atakutumia katika eneo ambalo amekuitia. Kuna watu mnanitazama, unasema nabii, mimi sielewi, siwezi. Ameahidi kusema Yeremia 10, anasema angalia nimekuweka leo juu ya falme ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Kuna kusudi kubwa la kimungu katika maisha yako na hilo kusudi litatimia. Nina uhakika nimeongea na wewe. Nataka ning'oe, nibomoe, niharibu kila kazi ambayo shetani amefanya kwenye maisha yako mwezi huu. Wacha tuombe. Baba, nakushukuru kwa muujiza wa mama, wa kaka, wa kijana huyu kujitambua. Asante kwa sababu tangu kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu ulimtambua. Natamka baraka katika maisha yake. Natamka maongezeko katika maisha yako. Natamka uinuliwe tena. Endelea kuangalia Chomoza ya Clouds TV na Mungu wa mbinguni akubariki.
Hii ni saa ya kufunguliwa kwako na dada wajibu, Nabii Oliver Elisha. Nabii Oliver, dada wajibu, ana majibu ya maswali yako. Una swali? Piga simu namba 0678 429 429 na 0692 370 805. Utahudumiwa kwa saa 24.